Chunya oye! Kina mama vigelegele, vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mheshimiwa Janet Magufuli na meza kuu, na mimi naomba kipekee kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais wetu, kipenzi cha wanyonge, kipenzi cha Wanachunya na Wanambeya na Watanzania, kwamba kusanyiko kubwa hili, Mheshimiwa Rais, ni kutokana na imani na matendo uliowakopesha Wanachunya, ukawaonyesha vitendo, na wenyewe wanasema watakulipa hilo deni kwa imani na matendo katika kukutekelezea ile hapa kazi tu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Chunya oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, naomba niseme wanawake, vijana na walemavu katika wilaya ya Chunya, vikundi 29 vimepewa mkopo wa zaidi ya milioni 200, lakini hii ni kutokana na serikali yako ambayo inajali wanyonge, kwa sababu ilikuwa imeondoa ile riba ambayo walikuwa wanachajiwa mwanzoni. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba niseme, juzi serikali yako ya awamu ya 5 ilitoa kauli pale bungeni kwamba katika ule mwaka wa fedha 2017-18 zaidi ya watu watumishi 190,000 watapanda madaraja na vyeo. Lakini kana kwamba haitoshi, pia kwa mwaka wa fedha 2019-20 ajira na wale wa kupanda vyeo zaidi ya 290,000 watapewa vyeo. Na kana kwamba hiyo haitoshi, serikali yako ya awamu ya 5 zimemwaga ajira zaidi ya 44,800,000. Hii ni kuonyesha kwamba pia inajali watumishi, na ajira hizi zinatangazwa kwenye njia mbalimbali za mitandao na hata kwenye usaili. Mheshimiwa Rais, tunawafuata kule kule kuwafanyia usaili. Lakini Mheshimiwa Rais, nidhamu ya kazi imeongezeka. Watu walikuwa wakifanya kazi kimazoea, sasa hivi kufanya kazi kimazoea maofisini kumepungua, uzalendo umeongezeka, uadilifu umeongezeka, na vile vile hata Watanzania wote nidhamu ya maisha imeongezeka kwa sababu ya hapa kazi tu. Magufuli oye! Lakini Mheshimiwa Rais, naomba niseme pia mapambano dhidi ya rushwa yameimarika sana, na wote tunajua rushwa ni adui wa haki, anayepokea na anayetoa. Lakini vile vile taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa, Mheshimiwa Rais, imeshaokoa zaidi ya bilioni 72 ambazo zilikuwa zinasababishwa na ubadhirifu, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba mapato yataongezeka na hata serikali mtandao. Sasa hivi nikichukulia mfano mdogo tu, hata Mheshimiwa Rais, mapato yameongezeka, na ndio maana mambo mengi yanafanyika kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi hii chini ya serikali ya awamu ya 5 yanafanyika, yanaonekana, yanatekelezeka.
Mheshimiwa Mbunge, naomba umalizie Mheshimiwa Naibu.
Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Jamani, naomba.